Tutakuwa nayo mengi sana ya kuyajadili siku ya leo kuhusu huduma za TEMESA ambazo wanatoa, lakini tukijikita sana kwenye huduma za vivuko na vivuko vyote nchini, lakini kuna vivuko vingi na kanda ya Ziwa ina vivuko idadi kubwa sana. Leo mtendaji mkuu ataweza kutupitisha kwa namna gani pia wanatoa huduma za vivuko katika kanda ya Ziwa na maeneo mengine nchini Tanzania. Maudi Kambaya.
Na miongoni mwa vitu ambavyo sasa hivi vinazungumzwa na vipo katika vichwa vya Watanzania ni swala zima la bajeti ambayo imesomwa na hii leo Jumanne ndio wabunge wanaanza kuijadili. Mheshimiwa Spika alipa nafasi wakaisome ili waje waijadili. TEMESA, bajeti imewagusa?
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli TEMESA bajeti hii imetugusa kwa kiasi kikubwa tu, lakini kama ulivyotangulia kusema, kwa sababu tunajielekeza zaidi kwenye vivuko, basi niseme kwenye eneo la vivuko peke yake tumetengewa kiasi cha shilingi bilioni 28 ambazo zitajielekeza kwenye kukamilisha hizi kazi za ujenzi unazoziona, lakini pia kuna kazi za ukarabati wa vivuko pamoja na ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya vivuko. Kwa hiyo bajeti hii imetuona, tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo.
Kwa hiyo tutaje vivuko ambavyo ndio vinamaliziwa ama vinakuja vipya nje hivi ambavyo Songoro anapambana navyo?
Kwa mwaka huu tutajikita zaidi kwenye kuvikamilisha hivi pamoja na kufanyia ukarabati vingine ili kuhakikisha huduma kwa upana wake inakuwa endelevu. Yes, pamoja na miundombinu kama maegesho na majengo ya abiria na vitu kama hivyo. Mwakani Mungu akipenda tunaweza tukawa na vivuko vipya.
Tuko kanda ya Ziwa, kabla sijaenda kwa Meja Songoro. Kwa kiasi gani kanda ya Ziwa TEMESA mmewafikia kwa huduma za vivuko, kwa sababu kiasi kikubwa cha wakazi wa kanda ya Ziwa wanategemea sana kupita kwenye maji Ziwa Victoria?
Ya, kwa kweli kwa kiasi kikubwa sana, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali katika hilo. Unajua upande huu wakazi wengi wanaishi kwenye visiwa na namna pekee watafikia maeneo mengine ni kwa kutumia usafiri wa majini. Kwa hiyo vivuko vipo vingi ambavyo vinatoa huduma sasa hivi, lakini hata hapa katika hii karakana peke yake kuna vivuko vipya vitano ambavyo vinakwenda kuongeza huduma hiyo katika maeneo ambayo baadhi hayakuwa kabisa na huduma. Kwa mfano Buyagu Mbarika pale hakukuwa na kabisa na kivuko, lakini kinakwenda sasa hivi. La maeneo mengine vilikuwepo lakini vilikuwa havitoshelezi mahitaji. Kama hii Kisora Rugezi tunakwenda inakwenda kuongeza nguvu na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo vivuko upande huu kwa kweli uwekezaji wa vivuko ni mkubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata huduma zao kwa ufanisi. Yeah.
Wakazi ni wengi wa kanda ya Ziwa, ni vile tu wakati mwingine bado hatupati fursa ya kuwaona. Najua nyinyi mnasimamia pia utendaji wa kazi, mnapata maoni ya wananchi. Kwa kiasi gani wakazi wa kanda ya Ziwa wanazipokea huduma za TEMESA?
Kwa kweli huduma za TEMESA hasa katika vivuko zinapokewa vizuri sana na zimekuwa ni sehemu muhimu sana ya utatuzi wa changamoto za maisha ya kila siku. Kwa kweli hatuna mrejesho hasi. Wananchi wanapendezwa na huduma, wanaishukuru sana serikali yao, na hasa kama hivi inapokwenda kuongeza vivuko katika maeneo ambayo aidha havikuwepo au vilikuwepo lakini vilikuwa havitoshelezi mahitaji.
Kwa namna gani unafikia mahitaji ya wakazi wa Mwanza ama wakazi wa kanda ya Ziwa kupitia ujenzi na ukarabati wa vivuko?
Ya, asante sana watangazaji. Kampuni yetu kama unavyofahamu ni kampuni ambayo ni kongwe katika masuala zima ya ujenzi na ukarabati wa vyombo vyote vinavyotembea ndani ya maji, ikiwa ndani ya Ziwa Victoria, ikiwa baharini, kote tunawafikia. Na kama unavyofahamu hapa tulipo tuna miradi mitano ya vivuko vipya kama alivyoeleza mtendaji mkuu wa TEMESA. Hii miradi sisi kama Songoro Marine tuna play part ya kuijenga, maana kuanzia kwenye designing mpaka kuanza ujenzi, mpaka kukamilisha, mpaka kuwafundisha TEMESA, yani watendaji wa jinsi ya kuoperate na kumaintain, ili na wao waweze kutoa huduma zao kwa ufanisi mkubwa. Na sisi kama kampuni ambayo ni kampuni ya kizalendo tumejipanga kuhakikisha kwamba kwanza miradi hii inajengwa kwa kufuata utaratibu ambao kwenye mkataba, kufuata viwango vya kitaifa na vya kimataifa, kuhakikisha kwamba tunapata ubora ambao yani ni wa kimataifa, na kuhakikisha kwamba miradi hii itaenda kutoa huduma ambayo imedesigniwa kufanya hiyo huduma.
Na kwa ufanisi mkubwa na hata kwa efficiency kubwa, yani ulaji wa mafuta, stability, usalama wa watu wenyewe na mali zao. Kwa hiyo kwa kweli sisi tumejipanga kamilifu kuhakikisha kwamba hii miradi iende as per se, as per contract, lakini pia kuhakikisha kwamba iwe ni ya kimataifa.
Na unapozungumzia miradi inakwenda katika viwango vya kimataifa, lakini pia wewe ni mkandarasi mzawa. Serikali imekuamini, imekupa kandarasi hii. Ndani ya wale ambao watendaji wazawa wametazamwa kwa namna gani?
Kwanza kabisa hii kampuni 100% ni kampuni ya owned by Watanzania, na hata watumishi tuseme 99% ni Watanzania ambao wana qualification mbalimbali, kwa sababu katika ufanisi au ujenzi wa chombo kuna stage nyingi mtapitia, kuanzia kwenye designing, kwa sababu hii kampuni pia ina wachoraji ambao ndio wanafanya michoro. Baada ya designing kuna kukata vyuma, kwa hiyo kuna watu ambao wanafanya metal fabrication, kuna watu wanafanya welding, na katika welding pia kuna ngazi nyingi tofauti. Nitakupa tu mfano kwamba tunapokea pia wanafunzi wengi kutoka vyuo kama VETA and so on, ambao tunawafanyia training. Hapa tuna watu ambao wana uwezo pia wa kufanyia training. Kuna ile inaitwa industrial placement kwa wanafunzi, tunawafanyia training, tunawa qualify, tuna qualification tofauti za watu wanaochomelea meli ambao wanakuwa mpaka certified na taasisi za kimataifa kama Bureau Veritas. Na ni stage tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaanza nao hapa, tunafanya training mpaka wanakuwa graduates, yani wanapata vyeti, ndio sasa wanaruhusiwa kuja kuanza kufanya kazi za kuunganisha meli.
Kwa namna gani mnahakikisha ubora wa kutoa huduma? Namaanisha kwa wakati mwingine kunakuwa kuna malalamiko kwamba kivuko kinachelewa kwenda muda ambao ulitakiwa, ambao wananchi walitamani iwe hivyo, kwa kunakuwa kuna malalamiko. Wakati mwingine wanasema labda vivuko sio visafi. Nataka nijue kwa TEMESA sasa mnajipanga vipi, ama hili swala la utoaji wa huduma ambayo ni bora na kwa wakati, mnalihakikisha vipi?
Asante ndugu mtangazaji. Huduma bora na yenye ufanisi ndio lengo letu kubwa kama TEMESA, kwa sababu tuko hapa kuwahudumia wananchi. Tunachokifanya ni kuhakikisha kwanza wale watumishi wetu wanaotoa ile huduma wenyewe wanakuwa wana ufahamu wa kutosha wanapaswa kufanya nini. Lakini pia tunajitahidi kuwatengenezea mazingira ya kazi ambayo yatawawezesha kutoa huduma ile kwa ubora unaotakiwa. Kwa mfano, umezungumza swala kama la usafi. Utaratibu wetu kwa kiasi kikubwa ni kwamba usafi tunaajiri makampuni mengine ambayo yanakuwa yanafanya. Katika baadhi ya maeneo utakuta ni vikundi vya kina mama katika eneo husika vinakuwa mobilized, vinafanya hiyo huduma. Kwa hiyo sisi kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunawawezesha watu wetu kwa ufahamu, kwa maana ya elimu, lakini pia na rasilimali kadri ya hali inavyoturuhusu ili waweze kutoa huduma nzuri zaidi. Utaona malalamiko yamekuwepo, itachukua muda kuisha, lakini kuna improvement kubwa. Hizi delay delay, sijui kivuko kimekwama hiki na nini, zimepungua kwa kiasi kikubwa.
Sababu huwa zinakuwa ni nini? Kwa mfano kama kivuko kinatakiwa kiondoke saa 2 kamili, kikaondoka saa 2:30 au saa 3.
Au saa 3
Yaani kuna zile sababu ambazo zinajulikana ili mtazamaji aweze kujua, mtumiaji, kwamba ukiona hivi yamkini ikawa ni sababu ni hii. Na kuna wengine wanasema wengine huwa ni uzembe tu, eti inawezekana yule kapteni akaamua tu kwamba leo naamua niwacheleweshe watu.
kapteni
Najua mtakuwa mnafuatilia haya mambo.
au jamaa yake atampigia simu, bwana subiri nakuja.
Hapana, katika hali ya kawaida changamoto zinakuwaga labda kwenye ufanisi wa kupakia mizigo na abiria, kwa sababu kuna utaratibu pale wa namna ya kuingia kwenye kivuko, lazima watu wapitie kwenye sehemu ya kulipa, zile tiketi zao zihakikiwe ndio waingie, lakini magari, mizigo jinsi inavyoingia na kupangwa. Kwa lile zoezi zima, ile handling yake wakati mwingine ufanisi unaweza kuwa kidogo chini ikasababisha delay, lakini haitokei tu kwamba captain anajisikia tu kwamba leo nawachelewesha. Hapana. Hapana. Wakati mwingine kunaweza kuwa kuna mawasiliano, kwa sababu tunahudumia watu, labda kuna jambo fulani lenye mguso wa kitaifa, labda kiongozi fulani yuko karibu kufika, na hiyo route inaweza kuwa ni ndefu, dakika 40 45. Maana ukisema umwache hapo, maana yake utaenda dakika 45, utumie another dakika 45 kupakia na kushusha, another dakika 45 kurudi, utakuwa umemweka kiongozi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mazingira hayo ni mara chache sana yanatokea, lakini kwa kawaida ikitokea delay ni mambo Ya kiutendaji tu, ambayo ndio maana tunajielekeza zaidi katika kuwaelimisha na kuwawezesha ili asijirudie.
Kwa hiyo inabidi wahusika kama itokea jambo kama hilo, wao wanatoa taarifa ili watu wajue, abiria wajue kwamba kinachofanya tuchelewe, kumbe kuna labda kuna gari ya wagonjwa inatakiwa ipite ama kuna changamoto hii, ili wajue mapema.
Yes.
Bila shaka TEMESA mnafanya tafiti ili kubaini kama kuna changamoto mbalimbali katika vivuko ambavyo mnavisimamia.
Sawa kabisa.
Changamoto kubwa ambayo mmeibaini ipo katika vivuko hasa tukitazama vya kwenye ziwa ni zipi hasa?
Changamoto za kiutendaji ni za kawaida hizi za kila siku za kiufanisi na motivation ya watu na nini. Hakuna changamoto kubwa sana, isipokuwa tu katika baadhi ya maeneo unakuta kwamba uhitaji ni mkubwa kuliko uwezo wa vivuko vilivyopo. Kwa hiyo itasababisha foleni, itasababisha baadhi ya mizigo kucheleweshwa na vitu kama hivyo. Lakini majibu yake sasa ndio haya. Hapa tuko kwenye kivuko cha Kisorya Rugezi. Kule tuna kivuko kingine kinafanya kazi, ni kidogo. Lakini kwa sababu imeshaonekana hilo ni tatizo, na kama unavyojua serikali yetu ni serikali ya kutenda na kuondoa matatizo kwa wakati. Kivuko kingine hiki hapa kikubwa zaidi kinatengenezwa, kitakwenda kupelekwa pale. Kwa hiyo kikubwa itakuwa around vitu kama hivyo.
Meja Songoro, sasa tunataka tujue bwana, tutoke na majibu.
Yes.
Hivi vivuko hapa tumeambiwa vitano vinatengenezwa hapa, wananchi wanavitegemea lini? Au maana wanatajwa hayo maeneo, lini vitakuwa tayari?
Ndio.
Kulingana na mkataba.
Ya, kulingana na mkataba tunatarajia kuanzia mwezi wa 8 wa 9 mwaka huu vivuko vitaanza kutoka hapa na kuanza kuelekea kwenye kutoa huduma.
Sio kama ile kwamba serikali naomba niongezeni miezi 6 au niongezeni muda huu.
Ya, hiyo inategemea kama kutatokea changamoto ambayo itakuwa nje ya uwezo wetu. Waga tunaweza kuwa notify TEMESA kwa maandishi na wao wataangalia changamoto ambayo inaruhusiwa kimkataba. Lakini kwa sasa hivi matarajio ni mwezi wa 9 mwaka huu at least vivuko vianze kutoka. Kama unavyoona asilimia ya vivuko tuko kwenye above 85% ya kukamilisha hizi kazi za hivi vivuko vitano hapa.
Upatikanaji wa malighafi katika ujengaji wa vivuko hivi uko namna gani na ni vipi mnaelekeza nguvu kutumia malighafi za ndani?
Ya, kwa kweli kama taifa bado tuna changamoto kubwa ya malighafi za ujenzi wa meli na vivuko. Maana material inayotumika hapa ni inaitwa Marine Grade A ambayo inatokana na ore, yani ile yani uchimbaji wa ile ore ndio inatoa grade A. Lakini hapa Tanzania bado hatujawa na kiwanda ambacho kinazalisha vyuma vyenye standard ya kujenga meli. Kwa hiyo bado malighafi nyingi tunaagiza kwa sababu asilimia kubwa ya material ambazo zinatumika ni vyuma kama unavyoona, ambavyo vingi vinatoka nje.
Sasa naomba unipe tafsiri ya hiki kitu ambacho tumekisikia watu wakilalamika mitandaoni kwamba gharama za ukarabati zinaweza zikawa kubwa kuliko gharama za zilizonunua hiyo meli ama hicho kivuko. Inakuwaje?
Saa ingine nategemea, unajua gharama ya kununua kivuko labda ni miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo mtu anafikiria kilinunuliwa kwa kiasi fulani, lakini gharama hizi kila miaka zinazidi kupanda.
Ndio nitaka mtaalamu mwenyewe useme inakuwaje.
Yaani utaalamu ndio inavyoongea kwamba ukarabati saa ingine inaweza inategemea na aina ya ukarabati. Kwa mfano ukisema kwamba labda pleti zibadilishwe zote, yani haya mabati. Kwa hiyo kwanza una kazi ya kuyatoa afu na kuyaweka mapya. Hiyo ni kazi mara mbili, tofauti na ujenzi wa kivuko kipya, maana unaanza kuweka tu mabati mapya. Hiyo moja. Lakini pia unaweza ukakuta mifumo, labda kila kitu ndani kinatakiwa kibadilishwe, kuanzia mifumo kama ma engine zile, propulsion, umeme wote wa kufumua, ufunge upya, labda mfumo wa moto, yani mifumo ukianza kuingoa na kuweka mipya, kwa kweli gharama lazima iwe kubwa kidogo.
Ulikuwa na swali kwa mtendaji?
Kuna vivuko vya kule Sengerema, Ukerewe, Buchosa na maeneo mengine, lakini pia Mbeya kule wana kivuko ambavyo wanatumia kule Kyela.
Ndio,
Wale wanatazamwa namna gani?
kuna kivuko tunatarajia kukifungua pale Kanjunjumele Mwaya, kiko Kyela pale. Kivuko yes.
Kanjunjumele Mwaya, Kibantu kabisa.
Yes. Pale sasa hivi kivuko chao kiko kwenye ukarabati, kiko hapa hapa sasa hivi kinafanywa ukarabati.
Sasa hivi hawana. Kabla hujaendelea hivi tukisema kwenye ukarabati, kwa hiyo kule wanakaa wanakuwa hawana usafiri ama wanakuwa inakuwaje?
Okay. Kwanza kabisa lile eneo halijawahi kuwa na kivuko.
Ala.
Ndio tunataka kukianzisha.
Sawa, kwa hiyo tumeanza na ujenzi wa miundombinu ambao sasa hivi unakamilika, unasimamiwa na wenzetu wa TANROADS. Halafu kivuko kile kilikuwa Ruvuma, lakini kilihitaji kufanyiwa maboresho kabla hakijaanza kutoa huduma pale. Kwa hiyo kiko hapo kwenye yadi ya Songoro na chenyewe kinafanyiwa marekebisho, halafu tutakipeleka kikaanza huduma.
Labda ungetuambia mtendaji mkuu, sijui kama unazo hizo takwimu, vivuko vitano vilivyoko hapa vinaenda wapi?
Sawa. Ndugu mtangazaji, vivuko vitano vilivyoko hapa, kwanza tuna kivuko tutakipeleka sehemu inaitwa Bwiro Bukondo. Hiyo ni sehemu mpya, haikuwa na kivuko, kwa hiyo ni kivuko kipya kinafunguliwa. Pili, tutapeleka sehemu inaitwa Buyagu Mbarika, na yenyewe ni sehemu mpya, tunafungua kivuko kipya hakikuwepo. Halafu tuna kivuko tunapeleka Nyakarilo Kome, pale kilikuwepo lakini kikazidiwa uwezo, tunaenda kuongeza uwezo. Then tunakwenda Kisorya Rugezi. Kisorya Rugezi na yenyewe kivuko kipo, tunaenda kuongeza. Alafu kuna Ijinga Kahangala na yenyewe ni eneo jipya. Kwa hivyo vitano vinakwenda maeneo haya.
Kwa hiyo kumbe kuna maeneo ambayo hawana kabisa vivuko ndio wanapelekewa.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo ina maana wanatumia mitumbwi.
Sawa kabisa. Yeah, sasa hivi wanatumia mitumbwi ambayo sio salama, lakini wengine kwa mfano Buyagu Mbalika wanazunguka, inachukua masaa 6 kutoka upande wa Sengerema kuja upande mwingine. Lakini kivuko kikienda itakuwa inachukua tu lisali moja.
Ni haya maeneo matano tu ambayo vinaenda vivuko ambavyo havikuwepo, au bado mnaona kuna maeneo mengine Tanzania bado yana uhitaji wa vivuko na bado inabidi Bwana Songoro ajipange?
Bwana Songoro ajipange tu, kazi bado ni kubwa. Kazi ni kubwa, na hata ukisoma ile ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imeainisha maeneo mengine ambayo yatahitaji kupelekwa vivuko. Sasa hivi kuna maeneo mawili ya Kakuru Ghana na lingine yako upande ule Kakuru Ghana na lingine limetoka kidogo jina. Hayo ni maeneo ambayo yana uhitaji like yesterday. Yana uhitaji mkubwa sana sasa hivi. Na tunafanya utaratibu wa kuwapatia vivuko kwa mapema kadri iwezekanavyo. Yeah. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo tayari yameshatamkwa mpaka kwenye ilani, lakini yako na mengine mahitaji bado ni makubwa na tunatarajia tuendelee kuya.
Uhai wa vivuko ambavyo mnavitengeneza, tutarajie kwamba baada ya miaka 5 tena tutasikia kwamba kuna billions zinawekwa kwa ajili ya ukarabati au ni vipi, ili tujue kama Songoro kweli, tuombe kwamba hayo maeneo nchini Tanzania mengine tuendelee kuwa na Songoro au tutafute wa nje wakiwa sawa. Wengine wanalalamikiwa sana.
Yeah, of course sisi tunatengeneza vivuko kwanza vya vidumu, lakini vivuko ambavyo ni vya uhakika. Na ukiangalia hasa katika kanda ya ziwa, maanake tunaongelea Lake Victoria ni maji ambayo hayana chumvi. Maana yake kivuko kama hichi kinatakiwa kidumu hata zaidi ya miaka 100 kikifata utaratibu wa ukarabati ambao umeainishwa pia na mamlaka husika ya TASAC. Maanake tukiongelea labda kila miaka 5 kivuko kitolewe juu, kisafishwe, kirudiwe rangi. Kuna masaa ambayo yanatakiwa yafuatiliwe kwenye upande wa mashine, kila yakifika waweze kumwaga oili, wabadilishe filter. Kwa hiyo ukifuata yale masharti, inamaanisha sisi tuna imani vivuko kama hivi vinaweza kudumu hata miaka 100 mbele.
Wananchi wanavuka katika kutoka eneo moja kwenda eneo lingine ni saa 24. Watu utakuta wana mahitaji tu na vivuko vinafanya kazi.
Ndio.
Kitaalamu, kivuko hiki ambacho muda wote kinakwenda kinarudi kwenda kinarudi, baada ya muda gani katoka kipumzike ama kipumzike muda gani ili hata kiingia kiendelee kuwa na maisha hayo ambayo umeyazungumza?
Unajua vivuko ni sawasawa na ndege. Ndege inaweza kutembea angani as long as mafuta yapo kutokana na masaa. Na hivi vivuko vinaenda kwa masaa. Kwa mfano, hichi kivuko kinaweza kikiwaka kisizimwe mpaka yafike yale masaa ya service, manake ni masaa 250. Maana ukichukua labda masaa 24 ukigawa kwa 250, inatakiwa ukikiwasha almost siku 10. Haina haja ya kusimama.
Kinapiga kazi tu.
Lakini ikifika muda wa service lazima usimamishe, ufanye zile service kwa mujibu wa utaratibu ambao umewekwa. Usipofanya hivyo inamaanisha sasa unaingia kwenye area ambayo lazima utakiweza kukiharibu.
Sasa mkurugenzi mtendaji, tungependa kufahamu sasa, ili huduma ambazo zinatolewa na TEMESA hususan kwenye vivuko ziendelee kuwa za kudumu lakini zenye ubora zaidi, ni nini ambacho mnakihitaji sana kutoka kwa hasa watumiaji wenyewe wa hizo huduma, lakini pia hata wadau wengine ambao mnashirikiana nao?
Ili huduma ziwe endelevu na ziwe bora, tunahitaji ushirikiano mkubwa kutoka kwa wadau wote, wakiwemo watumiaji. Kwanza kwenye utunzaji wa vyombo vyenyewe, wavichukue kama vya kwao, kwa hiyo wasijihusishe kwenye aina yote ya uharibifu. Lakini pia watimize wajibu wao wa kuchangia lile changizo dogo lililopo, kwa sababu ndio linalotuwezesha kuweza kuwahudumia kwa ufanisi zaidi.
Temesa, Songoro, mko vizuri? Maana mnakutana hapa.
Songoro hatuna shida. Songoro hatuna shida.
Sio kwa sababu wewe mwambie, sio kwa sababu yupo.
No, Songoro actually ni kama extension ya familia ya TEMESA. Tuna uhusiano mzuri na wanatusaidia sana sana sana. Yeah.
Bwana Songoro, ndo wakati wako sasa na wewe.
Yeah, mimi
Lakini ukiwa unasema pia, nilisema nitakuomba pia ushauri mwishoni, namna gani huduma zinazotolewa na TEMESA ambao wenyewe ni serikali ziweze kuingia kwenye ushindani na huduma wanaotoa huduma watu binafsi. Vitu gani hasa vinatakiwa vizingatiwe?
asante sana mtangazaji. Yeah, actually mimi ninataka nichukue fursa hii kuwapongeza sana TEMESA. Unajua mimi ninafanya kazi saizi Uganda, Kenya, Congo, na kuwapongeza TEMESA, lakini kuwapongeza sana serikali hii ya Tanzania na Mheshimiwa Rais mpendwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuendeleza. Unajua hii miradi jamani sio mchezo. Kwa Watanzania mnaonisikiliza, mimi nimezunguka Tanzania, ndio kinara wa kujenga vivuko. Ukiangalia wenzetu Uganda ndio kwanza wameanza.
Wanajikongoja.
Umeelewa eh? Kwa hiyo unajua mimi naangalia kwenye mitandao watu wanaongea mambo mengi sana, lakini wanatakiwa waelewe kwamba what serikali yetu inavyofanya ni vitu vikubwa sana katika uwekezaji huu, sio mchezo. Kwa hiyo serikali tunahitaji ipewe pongezi, lakini pia tunawapongeza sana TEMESA. Unajua hawa watu wanafanya kazi kubwa sana. Kila kona nchi hii wanatoa huduma ambayo ukiangalia ni kutoa huduma, umeona eh? Wananchi wanapata hii huduma kwa bei ndogo sana ukilinganisha na nchi zingine. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza TEMESA, lakini pia kuwashukuru pia serikali kwanza kutupa fursa kama hii, kampuni ya Songoro Marine, na kuwapongeza pia kwamba waendelee yani na hii juhudi kubwa. Sasa turudi kwenye swali la kuwashauri TEMESA.
Nakushukuru. Dakika moja.
Ya, kuwashauri TEMESA kwamba kazi wanaofanya ni nzuri, waendelee kuhakikisha kwamba vivuko vinafanyiwa ukarabati kwa muda uliopangwa, ili usio na breakdown, kwa sababu breakdown zinatokana labda kutokufanya ukarabati kwa muda sahihi, na saa ingine inatokana labda hawana replacement, yani wanashindwa kukitoa kivuko kwa wakati kwa sababu hakipo cha kukireplace. Lakini wajitahidi sana kufanya service kwa mujibu wa utaratibu uliopo ili vivuko viendelee kutoa huduma kwa 100%.
Tunaamini TEMESA na serikali ambayo ndio inaiwezesha TEMESA bila shaka wameweza kusikia na mambo yataenda sawa sawa, na sisi tutapata fursa. Tunachokitaka tuje tukuonyeshe mtazamaji pia huduma za TEMESA ambavyo zinaendelea, wanavyotoa huduma sio tu kwa maeneo ambayo tunayafahamu, jiji la Dar es Salaam ambako ndio maneno yanakuwa yako mengi sana, ambako kuna mbadala, lakini kuna maeneo kama tulivyoambiwa hapa ambayo mpaka sasa hivi hawana kabisa huduma, na ndio hapa kuna vivuko vitano ambavyo vinatakiwa vipelekwe katika yale maeneo na kuendelea kuyafikia maeneo mengine Tanzania. Muhimu kila mtu aweze kufanya jukumu lake na wajibu wake kwa kuhakikisha huduma zinakuwa safi kabisa. Nakushukuru sana, tulikuwa naye hapa mtendaji mkuu wa wakala wa ufundi na umeme Lazaro Kilahala pamoja na Meja Songoro ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Songoro Marine Transport. Mimi Janet Leonard nilikuwa naye Maulid Kambaya. Nakushukuru sana kwa kutufuatilia timu nzima tulionayo hapa, lakini ni kurudishie matangazo hapo studio Zaitun Hamisi, Musa Twangilo pamoja na Hassan Chigobe.